Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Ni sehemu ya maandiko ambayo tunaifahamu vizuri, na naamini kwamba Mungu anaenda kutuongelesha kwa njia ya kipekee. Amen. Haleluya. So Biblia inasema ya kwamba baadaye Mungu akamjaribu Ibrahimu akamwambia. So Mungu anaweza kujaribu mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Mungu anaweza kujaribu. Kwa hivyo Mungu yeye ndiye alimjaribu Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Akajibu, mimi hapa. So Ibrahimu yeye aliitikia verse 2, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee. God was very specific. Kwa hivyo maana alijua kwamba kuna Isaac na kulikuwa na mwingine anaitwa Ishmael, lakini anamwambia kwamba mwana wako wa pekee Isaac umpendaye, najua kwamba unampenda. Amen. So Mungu anakusukuma kwa hicho kitu ambao unakipenda, kama unaweza ukakiachilia. Yani ni kama vile saa zingine kunanyesha na Mungu anakuhitaji uwe kwenye ibada. So unajua kwamba sasa inategemea umependaje huu mwili wako, kwamba unaweza ukautoa kama dhabihu na ukaenda kumfanyia Mungu ibada. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aha, mwanao wa Isaka umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakapokuambia. Na ile condition napewa kwamba uende ukamteketeze. Bwana asifiwe sana. Naona kwamba hii haikuwa jambo rahisi. Amen. Anaambiwa kwamba umbebe uende ukamteketeze, na anaambiwa kwamba ni mwana wa pekee. Mungu anajua ni mwana wa pekee, na anajua kwamba Ibrahimu moyo wake wote uko kwa huyu mtoto, lakini Mungu kuna mambo anataka kupima ndani ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mstari wa 3 nasema kwamba Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaac mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Yaani Ibrahimu anapeana direction, hizi kuni zipasuliwe. Akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Verses number 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho akapaona mahali pale kwa mbali. Verse 5, the next verse is verse number 5. Akawaambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana tunakwenda kule, tukakwenda kuabudu na kisha tutawarudia. Abrahamu akachukua kuni. Abrahamu naona ya kwamba alijipima imani yake na hawa vijana, akajua kile nataka kwenda kufanya kule juu, nikiwa na hawa vijana watanizuia, na mimi sitaki kuzuiwa, maana hii ni issue yangu mimi na Mungu. Praise the name of the Lord. So alipiga hiyo mahesabu na akajua hawa nikienda na wao wanaweza wakawa, kuna watu wanaweza wakawa kikwazo kwako, kuna watu ukishirikisha, kuna mambo Mungu atakuambia uyafanye, na saa zile utaanza kushirikisha watu wengine, labda kwa sababu wako na imani ya chini, na wao hajui ya kwamba kumbe Mungu anakupima ya kwamba unaweza ukaachilia hili. Blessed be the name of the Lord. Na akamtwika Isaka mwanaye yeye mwenyewe, akachukua moto na kisu walipokuwa wakienda pamoja. Verses 7 and 8. Tutamalizia verse 8. Verse 7. Biblia inasema kwamba Isaac akanena akamwambia Ibrahimu baba yake, baba yangu Abraham. Akaitikia, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, moto na kuni zipo. Je, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Hiyo ni swali imeingia, ambayo ni swali nzito. Na Ibrahimu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Nao hao wawili wakaendelea mbele pamoja. Baba, nakushukuru kwa nafasi Mungu wetu umenipatia ili Mungu nikaweze kunena mausia yako. Mungu, naomba nitie nguvu, Roho wako Mtakatifu Baba anielekeze nikanene Bwana kama jinsi upendavyo.
You have no reason to worry. Hauna sababu, niseme sababu ya kuogopa. Yaani kuna ile ya kwamba usijali. Ningetaka niongee na wewe maneno haya kwamba usijali. You have no reason to worry. Na mimi nataka niongee na Mkristo na mtu ambaye anayesikia sauti hii, iwe ni online, iwe ni hapa kanisani, lakini natamani pata maneno haya. Mungu ameniambia nikuambia kwamba there is no reason for you to worry. Maana saa zingine unaposoma maandiko na mambo haya yanategemea jinsi umefahamikiana na huyu Mungu, jinsi umetembea na Mungu, jinsi umelisoma neno la Mungu. Maana katika wingi wa neno la Mungu inakupatia uwezo wa kuweza kusimama, uwezo wa kuweza kutembea katika hali zozote, even the midst of crisis, ya kwamba you will not worry. Maana kama vile neno la Mungu inasema ya kwamba na wewe nimekuchora kwenye kiganja cha mikono yangu, so you have no reason to worry. So saa zingine unaweza kuwa hapa unapitia katika crisis, majanga mazito, na pengine mtu akaongea na wewe katika hali ya kuvunja moyo na kuonyesha kwamba hauwezi ukatomboa. So kwako unapoongea na yeye unamwambia kwamba mimi sioni sababu ya kuogopa. I have no reason to worry, kwa sababu najua kwamba Mungu amenichora kwenye viganja vya mikono yangu. Bwana asifiwe sana. Mimi najua kwamba niko kwenye mawazo ya Mungu. Ninajua kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani ya kwamba atakaye kuingilia wewe atakuwa ameniingilia mimi, atakaye kutukana wewe atakuwa amenitukana mimi. Maana yote anayekuguza ni kama ameguza boroti la jicho la boroti ya jicho langu. Praise the name of the Lord. So with that background, na ukijua ya kwamba kuna uwezo ndani ya Mungu even in the midst of storms, but I have a God, na najua kwamba nikimwita anaitika, na najua kwamba kile ninatembea. So Ibrahimu, nashukuru kwa sababu alimwelewa Mungu, alijua njia za Mungu, alijua lugha ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo yeye Mungu anapoongea, maana akiangalia hata kule alipomtoa mahali walikuwa naabudu miungu, na akamtoa huko na amemlete na akamwahidi ya kwamba atakuwa na mtoto, na akacheleweshwa mpaka mke wake amefika miaka 90, na huyu mama ameweza kujifungua katika miaka 90. Ni lazima awe amefundishika kitu kumuhusu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wewe unafaa uhesabu kuna mambo, kuna mahali ambapo umetoka, kuna mambo Mungu alikuvukisha. So unajua kwamba I have no reason to worry. Bwana asifiwe sana. Unasimama kama Daudi vile anavyosimama mbele ya mfalme Sauli na kumwambia kwamba mimi siogopi huu Mfilisti ambaye hajatahiriwa. Kwangu mimi siwezi I have no reason to worry because one thing I know, ya kwamba mimi nilikutana na dubu na nikaua, mimi nilikutana na simba nikaua, itakuwaje huu Mfilisti ambaye hajatahiriwa? So I have no reason to worry. Kwa hivyo nyinyi kama mnaogopa, mimi sijali. Hata kama unasema amepigana vita kiwango kipi na ameshinda vita kiwango vipi na ustadi wake katika vita, ya kwamba hiyo ni yako, lakini mimi one thing I know, ya kwamba kuna Mungu aliyenisaidia kuua simba na dubu. Kwa hivyo najua kwamba hata huyo huyo Mungu, blessed be the name of the Lord, hallelujah, huyo huyo Mungu atanivukisha hii. Na naomba ya kwamba wapendwa, saa zingine tunapoomba maombi, crown your prayers na mambo ya ushindi Mungu alikupatia kule nyuma, maana kuna ajabu nakabiliana nalo. Bwana asifiwe sana. So it is good to crown your prayers na mambo ambayo Mungu amekupa ushindi. Mambo mengine yako na misingi katika Biblia unayanena, na hiyo inakupa nguvu, maombi yako ikaweze kuwa na nguvu, kwa sababu nguvu ya maombi inapitia kile kiwango cha imani una apply kwenye hayo maombi. Bwana asifiwe sana. The effectiveness of your prayers, it matters so much.
The level of your faith that you are applying in your prayers. So Daudi ana msingi wake ya kwamba ni kweli hili jitu ni likubwa, ni kweli huu ni mtu ambao ni miraba mikubwa, lakini ile ninajua kwamba I have no reason to worry because I know there is a God in heaven who made me to kill a lion and a bear. Bwana asifiwe sana. How come that I cannot kill this uncircumcised Philistine? Ya kwamba huyu nitaangusha. Blessed be the name of the Lord. Na ninapomtazama Ibrahimu katika sehemu ambayo tumesoma, Ibrahimu kweli ako na jambo nzito na amefika mahali amtoe mtoto wake sadaka, na mtoto anamuuliza, ni kweli ninaona kila kitu kiko tayari, kuni ziko na ninaona kila kitu kiko sawa, na je, mimi huwa ninaona huwa tunabeba mwanakondoo wa kutoa dhabihu au kutoa sadaka, ako wapi? Na Ibrahimu anamwambia kwamba you have no reason to worry. That is verse number 8. Kama anamwambia kwamba hauna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama anamwambia kwamba don't worry because God will provide a sheep for the burnt offering. Hallelujah. So namwambia kwamba, akamjibu na namwambia kwamba don't worry, you have no reason to worry because our God, I know, as far as I know my God, na mimi najua lugha ya Mungu na naelewa njia za Mungu na naelewa matendo makuu ya Mungu. Hata kwa hili ninajua kwamba Bwana atajipatia. Bwana asifiwe sana. God will provide a sheep for the burnt offering. Bwana atapeana mwana kondoo kwa sababu ya hiyo sadaka. So wewe usiogope, usijali. Bwana asifiwe sana. Usijali, it is alright. Iko sawa, wewe usiogope na usijali. Kila ninajua ni ya kwamba Mungu wetu atatupatia mwana kondoo wa sadaka. Hallelujah. So, naona level ambayo Ibrahimu anatembea nayo ni mtu ambaye haogopi, hana shida. Bwana asifiwe sana. So nataka niseme ya kwamba katika taratibu za maisha tunakutana haya mambo ambayo yanatupatia hiyo hali ya kujali sana, na mengine yanakuja kwa sababu ya kutupima. Lakini your negative confession, your positive confession, your positive perception inakupatia kuweza kupursue na kuweza kupita kile ambao kinalete hali ya kukuweka katika hali ya uoga, hali ya kutatanisha, uone kama mambo haiwezekani. Bwana asifiwe sana. So nataka niseme ya kwamba we need to have strong faith. Ni lazima tuwe na imani nzuri. Bwana asifiwe sana. So hata mambo haya yanapokuja, Ibrahimu ni kweli hili jambo ni lizito, lakini unaona ya kwamba vile anavyojibu, anamwambia kijana, usijali. Hallelujah. You have no reason to worry because our God will provide a sheep for us for the offering. So wewe tulia, tuliza boli, kaa utulie, usibabaike. Aha, Bwana asifiwe sana. So nataka niseme ya kwamba ni vizuri tuelewe, badala ya kuwa na huo kushangaa shangaa, instead of worrying even in the midst of our crisis, wacha ndani yetu we have that heart of thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Unajua kiwango cha imani kitakupandisha na wewe utaanza kuwa mtu ambaye anapeana shukurani kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hata katika mambo hayo, vile Biblia inavyosema katika kitabu cha Philippians chapter 2, chapter 4 and verses number 6. Philippians chapter 4 and verses number 6. Biblia inasema ya kwamba msijisumbue. Bwana asifiwe sana. Yani you have no reason to worry. Yani kama inamaanisha hivyo kwamba msijisumbue kwa jambo lolote au msijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno. Mwambie jirani yako, katika kila neno, katika kila jambo ni kuomba na kusali na kushukuru, na wacha hoja zenu zijulikane na Bwana.
Bwana asifiwe sana. So anasema ya kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote. Na mimi naongea na kanisa ya kwamba even the midst of those storms, in the midst of those challenges, in the midst of rejection, katikati ya kukataliwa, katikati ya kupingwa, katikati ya kupuuzwa, lakini Bwana anatuambia tusijisumbue kwa neno lolote. Yaani natamani ningekuwa na sindano niweke dawa inaitwa hivyo, tusijisumbue. Yaani nije nidunge kila mmoja wetu iingie, maana tukipata hii kuna level tutaenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusijisumbue kwa jambo lolote. Let us be anxious, not be anxious juu ya jambo lolote, ila katika kila neno. The only thing we need is to pray, supplications and thanksgiving. Hallelujah. Yaani katika haya mambo ni kweli yanakuja, lakini katika kila jambo, hiyo ambayo unaona imekusukuma kwenye kona, hiyo unaona ya kwamba kuna aibu kubwa, shetani anataka kuweke katika frustration, shetani anataka kuweke katika humiliation, lakini wewe unasimama na kuanza kusema kwamba unamshukuru Mungu. Wewe unainua maombi na unaanza kuomba. Anasema ya kwamba kuliko sasa kuogopa na kuanza kujali, you have no reason to worry, but one thing you need to do ni ya kwamba usijisumbue. Amen. Mwambie jirani yako usijisumbue. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Unajua akisema kila neno, haleluya, bali katika kila neno ni kuomba, kusali na kushukuru. Na anasema nawacha hoja zako zote. Amen. Aha. Jambo kwa kuomba, na anasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na verses number 7 inasemaje? Nafikiri ni verse number 7 inasema, nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itawalinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So mchana wa leo nimekuja na ujumbe ya kwamba you have no reason to worry. Geukia jirani yako, you have no reason to worry. Bwana asifiwe sana. Maana nauliza swali ya kwamba then why should you worry? Kwa nini sasa ukae katika hali ya kuogopa? Hiyo hali yani unajali sana, unasikia kwamba umeishiwa na amani. Bwana asifiwe sana. But nataka niseme ya kwamba we should not worry. Hallelujah. Why? Sababu gani tusipate hiyo kushangaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Itasema hivi ya kwamba ni kwa sababu our suffering is for a while. Kwa hiyo hatustahili kuworry sana because our suffering is for a while. Ya kwamba mapito yetu, matatizo yetu ni ya muda tu. Haleluya. Ni vile tu Mungu anapotaka kupeleka katika kiwango kingine, kuna sehemu Mungu anataka akupitishe. Amen. Kama vile nilipokuwa nikisoma mambo ya Daudi katika hiyo Zaburi 23, nikakuta ya kwamba hauwezi ukaingia mstari wa 5 kabla hujaingia mstari wa 4. So kwanza anaanza nawe katika mstari wa 4, anakuingiza kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na anasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa lolote, maana Bwana yu pamoja nami. Bwana asifiwe sana. So nataka nitie mtu moyo, nikwambia kwamba your suffering is for a while. So you have no reason to worry. Hallelujah. Ni ujue ya kwamba hii ni hali ambayo ninapitia. Maana ukisoma Biblia katika kitabu cha First Peter chapter 5 and verses number 10. Biblia inasema ya kwamba ndio hapo nasema ya kwamba our suffering is for a while. Mateso yetu ni ya muda tu. Biblia inasema ya kwamba nanyi mkiisha kuteswa kwa kitambo kidogo.
Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele ndani ya Kristo, yeye mwenyewe atawatengeneza upya, atawasaidia, atawatia nguvu na kuwathibitisha. Bwana asifiwe sana. So you have no reason to worry because your suffering is for a while. Na ndipo Biblia inasema is for a while. Na Biblia inasema kwamba because the God of all grace, amen, who has called us to his eternal glory through Christ Jesus. Yaani anasema ya kwamba na huyu Mungu wetu, Mungu mwenye neema zote. Haleluya. Sema Mungu mwenye neema zote. Haleluya. Tunamhitaji huyu Mungu mwenye neema zote ambaye ametuita na akatuingiza katika utukufu wake wa milele kupitia huyo Yesu Kristo. Haleluya. So kwa sababu yeye ni Mungu wa neema zote, na kwa hiyo neema, praise the name of the Lord. Na kwa hiyo neema ambayo ni wa neema zote, katika hiyo hali unayoipitia, hiyo jaribu ambalo liko mbele yako, hilo jaribu ambalo unalolipitia, unamhitaji Mungu wa neema zote ili akujalie neema. Maana kila jambo unalolipitia linahitaji neema ya aina fulani ili kaweze kukusaidia kupita kwenye hilo jaribu. Kwa hivyo neema ziko nyingi, lakini Mungu huyu ndio Mungu mwenye hizo neema zote. Sasa sijui unahitaji neema kiwango kipi? Ni neema ya kukutoa wapi? Pengine unahitaji neema ya kusaidia uwe na breakthrough, ya kwamba Mungu, ninaomba neema ya kunisaidia kufanikisha biashara yangu. Sasa huyo Mungu unamuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. So biashara yako inaweza kuwa kwamba inapitia katika hiyo tunaita crisis, lakini ya kwamba kuna Mungu mwenye neema zote. So you acknowledge God as a God of all grace. Bwana asifiwe sana. We need to go to that level that we acknowledge God that he is a God of all grace. And what is grace? Grace is unmerited favor of God. Hallelujah. Neema ni kibali cha Mungu ambacho hakina mipaka. Ni kibali ambacho kinasababisha unajikuta umeingia mahali haungestahili kuingia. You need that grace. Bwana, so you need grace ambao utaingizwa mahali watu wakikuona wanashangaa umeingia wapi, but it is because there is God of all grace. Na ukaomba Mungu akujalie hiyo neema hata katikati ya mambo unayoyapitia. So anasema ya kwamba matatizo yetu, ninyi mkisha kuteswa kwa kitambo kidogo, that our suffering is for a while. Mkishateswa kwa muda kidogo, Mungu wa neema yote, amina, huyo Mungu wa hiyo neema yote aliyewaita, sisi tumeitwa, wewe umeitwa, umechorwa kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Mungu halali wala hasinzii, maana wewe ni mwana wa Mungu. Kama njia zako ziko sawa na Mungu, utasababisha jicho la Mungu halitalala. Yeye, he does not even slumber, wala hasinzii kwa sababu yako. Na anasema ya kwamba Mungu wa hiyo neema yote aliyewaita na kuingia katika utukufu wake wa milele. Hatujaingia katika mahali pa juu juu, bali tumeingizwa kwa utukufu wa milele. Wewe ni mtu wa maana sana. Hallelujah. You know, when you understand your place in God, kuna mambo mengine na mimi saa ingine nasema kwamba wacha yakuje. Hallelujah. Maana watu watajuaje Mungu wangu? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Yakuje hayo. Unafanya mambo watu wanaona na kweli wanasema ya kwamba hapa ni Mungu. Ifike kama vile watu wa Misri, jeshi la Farao limefuata wana wa Israeli, na walipoona yale mambo Mungu anatendea wana wa Israeli na vile Mungu wao anawaangamiza, na wakasema ya kwamba hakika hawa Mungu anawatetea. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama haingepitishwa kwenye mambo mazito na magumu wana wa Israeli, Hao maadui zao hawangekuwa na kiwango cha kusimama na waanze kuheshimu wana wa Israeli na waanze kuheshimu Mungu wa wana wa Israeli. Mungu wako ataheshimiwa wakati Mungu wa neema zote amekuinua katika kiwango ambao ulikuwa, na watu watasema na hapa Mungu amewasaidia. Na wewe utasimama useme ya kwamba hakika kama sio Mungu, if it were not God, God of all grace, singekuwa nimefika mahali nimefika. Maadui walinipangia, lakini Mungu wa neema zote ameweza kuniinua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunamtumikia Mungu ambaye ni mkuu. Kwa hivyo nasema ya kwamba you have no reason to worry because your suffering is for a while. Amina. Usikae kwamba kwa sababu imekuja basi wewe umejua kwamba mimi nimemalizika. Nasema ya kwamba is for a while. Nasema hiyo kitu ni ya muda tu. Haleluya. Nanyi mshia kuteswa kwa kitambo, yani ni ya kitambo kidogo tu, lakini Mungu wa neema yote atatokelezea. Na naomba ya kwamba may God of all grace appear in your situation in the name of Jesus Christ. Whatever you are passing through, whatever you are undergoing, unasikia kichwa kinakimbia kama saa. Amen. Ile saa ingine unaamuka, ulikuwa unaenda hivi, unajikuta kwamba ulikuwa unaenda hivi kwa sababu kichwa. Nasema ya kwamba you have no reason to worry because you know what I am passing. Watu watanichekelea kwa muda kidogo sana Bwana, na Mungu wetu wa neema ni mzuri. Maana mahali hapo hapo watu waliokushekelea na kukudhihaki, na hapo hapo ndio Mungu anakuja kukuinulia. May that be your portion in the name of Jesus Christ. Hapo hapo watu waliona unamalizikia hapo hapo, na hapo hapo ndio Mungu anakuja kukuondolea aibu yako na unakuwa mtu ambaye unaheshimika katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka niseme ya kwamba suffering, yani mateso na hayo mambo yanayokuja is a part, ni sehemu ya sisi wa Kristo ili Mungu wetu ajulikane. Amen. So wacha iwe ni nafasi ya kusogeza karibu na Mungu. Amina. Sio nafasi ya kusema ai, nimemtumikia Mungu sana. Ai, ai, nimekuwa nikitoa fungu la kumi, nimekuwa nikifanya hivi, lakini naangalia mambo ambayo nina sijui nini mimi hata no. Nasema ya kwamba it is for a while. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anasema ya kwamba huyo Mungu wa neema zote, baada ya kuteseka kwa muda kidogo, kwa hiyo neema yake anasema ya kwamba yeye mwenyewe, amina, nasema yeye mwenyewe, yeye mwenyewe atawatengeneza upya. Si ndio neno linasema hivyo? Yeye mwenyewe atawatengeneza upya. God will restore you. Bwana Yesu asifiwe sana. Atawatengeneza upya. God will restore you. Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako, kama vile anavyosema katika kitabu cha Jeremiah chapter 30 and verses number 17. Anasema ya kwamba I will give you back your health and heal your wounds, that says the Lord, even though people have been calling you outcast. Bwana asifiwe sana. So anasema ya kwamba yeye atakutengeneza upya, lakini nitakurudishia afya yako na kuyaponya majeraha yako, asema Bwana, asema Bwana, kwa sababu umeitwa mwenye kutupwa, Sayuni ambaye hakuna yote anaye kujali. Blessed be the name of the Lord. God is a God of restoration. So anasema ya kwamba, so naomba turudishe pale First Peter. Anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa restoration. That is First Peter chapter 5 and verses number 10. Hallelujah. So wacha turudi pale. So anasema ya kwamba yeye mwenyewe atawatengeneza upya. Ninaomba mahali umepata majeraha, Mungu akutengeneze upya. Maana yeye amesema kwamba I will give you back your health and heal your wounds. May God heal your wounds. Wherever you are hurt in your heart, may God heal your wounds. Bwana asifiwe sana. Majeraha hiyo Mungu akuondolee.
Na Mungu ambaye anaregesha, nasema ya kwamba yeye atawatengeneza upya. Ninaomba ya kwamba Mungu akakuregeshee afya. Kwa sababu ya huo ugonjwa, Mungu akuregeshee afya. I am addressing that disease. I am addressing that disease by the anointing from this altar. Ninaomba ya kwamba na hiyo ugonjwa ukaondoke katika mwili wako, katika mwili wako, katika jina la Yesu Kristo. Hata kama imekaa miaka mingapi, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ataturegeshea. God will give you back your health. Ninanenea huo uzima, ninanenea hiyo afya ianguke katika mwili wako na huo ugonjwa ukaondoke. I declare that that disease, that sickness, it is illegal in your body and I command it out in the name of Jesus. Baba, ninaachilia neema ya uponyaji, hiyo neema yako Mungu mwenye neema zote. Baba, ninanena ya kwamba neema ya uponyaji ninaiachilia kwa mpendwa aliye mahali hapa. Napokea uzima, napokea huo uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba wenye kuwatengeneza upya atawasaidia. Amen. Mungu akusaidie katika kila maeneo, kwa sababu ya yeye ni mwenye neema zote. Naomba ya kwamba mahali unahitaji msaada, na Mungu akusaidie. You know the areas that you are in need of God. Naomba ya kwamba Mungu akukumbuke na akujalie hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba atawatia nguvu. May God strengthen you. Amina. Yeye huwa anapatia watu nguvu na yeye pia huwa anawathibitisha. So anasema ya kwamba after that short suffering, baada ya hayo mateso kwa muda mfupi, Mungu atakuregeshea. He is a God of restoration. In the book of Joel chapter 2 verses 25 and verses 26, anasema zile zilizoliwa na madumadu na nini na nini ametaja, na hata ile miaka yenu iliyoliwa. God is a God of restoration. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So mchana wa leo ninaongea na wewe mpendwa, that those who we are called by the name of the Lord should not worry. Hallelujah. Because God will give you grace. Grace for favor, grace for breakthrough, grace for making money. Ninajua kwamba Mungu anapeana hizo neema katika jina la Yesu Kristo. So anasema ya kwamba mateso yetu ni kwa muda mfupi. Our suffering is for a while. Amen. Acha niseme hivi ya kwamba saa zingine unaweza ukajikuta uko katika hali unakaa kana kwamba umekwama, as if you are held somewhere, as if you are stuck somewhere. Yaweza kuwa ni njia za Mungu ametumia akakuhold mahali pale, akakushikilia mahali pale, maana Mungu kuna hatari aliona imewekwa mbele yako, kuna hatari Mungu aliona iko mbele yako, na Mungu akangojea hiyo hatari ikaweze kuondoka ili akaweze kukupitisha. Bwana asifiwe sana. Au ili ukaweze kupita. So saa zingine unaweza ona ya kwamba mambo yangu yamekwama, yamesimama. Maybe inaweza kuwa kwamba ni sababu Mungu ametumia ya kukusimamisha kwa muda fulani, ili kama kuna mabaya yalikuwa yanapangwa mbele yako yakaweze kupita na ukaweze kupita. Bwana Yesu sana, yapite ili akupe nafasi ya wewe kuweza kupita vizuri. Kumbe labda kama Mungu hangekuzuia, kumbe kule mbele ungeangamizwa. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Saa ingine unajikuta kwenye hiyo dhoruba, mto ambao umechafuka, kunakaa kama kuna dhoruba, unajikuta uko pale ndani. Kumbe Mungu amekuweka pale ndani, amekuficha kwa sababu amejua kwamba wewe una uwezo wa kuogelea kwenye ule mto, lakini maadui zako wanaokutafuta hawawezi wakakupata kwenye, hawawezi kuogelea wakakupata kwenye ule mto. Bwana Yesu asifiwe sana. So ili wapate nafasi waondoke, na wewe ukaweze kufaulu na kupita, uingie mahali Mungu anataka ukaweze kufika. Nasema ya kwamba wewe uko kwenye mawazo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mtu wa hivi hivi.
Wewe ni mtu ambaye ni mtu wa nguvu, na Bwana akutie nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na niseme ya kwamba try to train yourself that you don't get lost in your worries. Try to train yourself that you don't get lost in your worries. Jaribu sana na ujifundishe. Ni kweli kunapotokea haya majanga na haya mapito, usikubali ya kwamba ukawa unamalizikia pale. Huoni ya kwamba hii ni ya muda tu. Maana ukijua kwamba hii ni ya muda tu, you will have no reason to worry. Maana unajua kwamba hii ni ya muda tu, hii mimi ni kupita ninapita. So you have no reason ya kwamba ukaweze tu kukwama mahali pale, ukaweze kukaa mahali pale as if you are lost pale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri tukaweze kujitrain hivyo. Biblia katika kitabu cha Second Kings chapter 6 and verses number 16. Biblia inaelezea jinsi Elisha anakuja kuvamiwa na majeshi ya Arameans. Kwa sababu ukisoma hapo juu inaelezea kwamba yale majeshi walipokuwa napanga kuvamia Israeli, Elisha alikuwa na uwezo wa kumwambia mfalme wao kile kinapangwa. So yule mfalme wa kule kwa Arameans akapanga ni lazima nimshughulikie Elisha. Na siku moja Biblia inasema ya kwamba na mtumishi wa mtumishi wa Mungu Elisha, mtumishi wake akatoka nje, na anasema ya kwamba alipotoka nje akakuta ya kwamba lile jeshi la wale Arameans limezunguka wakiwa na mafarasi na magari ya vita na majeshi ya vita. So anarudi ndani akiwa ameshangaa sana, akiwa ametatizika na amechanganyikiwa, na anaenda na anamwambia mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba kule nje sisi tumevamiwa, tumezungukwa, kila mahali pamejaa. Verses number 16. Naomba niingize katika verses number 16. Kwa hivyo ni ya kwamba nabii akajibu. Amen. So alipoelezea vile hali imekaa kule, ni hali ambayo inatishia. Biblia inasema ya kwamba nabii Elisha akamjibu, usiogope. You have no reason to worry. Geukia jirani yako, you have no reason to worry. Hallelujah. You have no reason to worry. Anamwambia kwamba usiogope, wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja na wao. Na ninaleta hili kwa wazo lako ya kwamba ukimwona Mungu akiwa upande wako, kubali hata katikati ya hiyo crisis Mungu umlete upande wako, mawazo yako yamlete Mungu akiwa upande wako, na Mungu atakapokuwa upande wako wewe utaona ushindi. So kuna sababu ya macho yako ya kiroho yafunguke, imani yako ipande katika kiwango, maana many worries inapata watu kwa sababu ya uduni katika imani. Maana Elisha alielewa njia za Mungu, alimwelewa Mungu kwa kiwango kikubwa. Ndio maana anasema ya kwamba you have no reason to worry. Hallelujah. It is true what you are saying, because realities are scaring, but faith overcomes. So in reality, ni kweli hao majeshi wako, lakini nataka nikuhamishe kutoka mwilini nikulete mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Maana Elisha yeye alikuwa upande wa rohoni, lakini mtumishi wake alikuwa upande wa mwilini. So alipoona lile jeshi, yeye aliona ya kwamba tumemalizika. So niko hapa niinue imani ya mtu ya kwamba wanaweza kwamba wamekuzunguka, yaweza kuwa kwamba wamepanga mambo mengi na pengine na hata ukajua, lakini unasimama na kujua ya kwamba As far as God is on my side, mimi sijali ni watu wangapi wanaosema ubaya kuhusu mimi, lakini mimi itasimama katika ukweli wa Mungu. Sijali ya kwamba watu wa familia yetu wanasema nini kuhusu ile sherehe wamepanga ya kifamilia ya kutoa mambo ya kitamaduni, lakini mimi niko upande huu na nimesimama. Bwana asifiwe sana. Unasimama kama mtumishi wa Mungu Elia anasema ya kwamba hata kama mko manabii sijui ni mia ngapi, itisheni moto, mimi niko peke yangu na mimi nitaitisha kivyangu. Hallelujah. You have no reason to worry. Hallelujah. Maana Elisha anamwambia kwamba wale walio upande wetu ndio wengi kuliko hao unaoona. Hao unaowaona ni wachache sana. It's just a fraction. Bwana asifiwe sana. So you have no reason to worry. Ile jeshi imewekwa kwa ajili yako ni kubwa. Ni kubwa sana. Wanaokuzunguka usiku na mchana. Blessed be the name of the Lord. Wanaokuzunguka usiku na mchana ni wengi na wamewekwa kwa sababu ya ulinzi wako. Mungu alikuwa so much concerned na maisha ya Elisha. Na ndipo anamwambia kwamba hapana, Mungu msaidie huyu. Maana ukisoma katika the next 17 mstari ule wa 17, Yakobo ilifika mahali ikabidi sasa Elisha amuombee huyu mtumishi wake, maana aliona huyu ako mwilini sana. Kumbe natembea na huyu jamaa lakini ako mwilini sana. Na ndipo anasema nabii akajibu, usiogope, wala wale walio pamoja nasi ni wengi zaidi kuliko wale walio pamoja nao. Verse 17. Na Biblia inasema ya kwamba kisha Elisha akaomba, E Bwana, ufumbue macho huyu mtumishi ili apate kuona. Yaani ni ile dosi nilikuwa nasema ya kwamba ningekuwa na shindano niweke hiyo dawa hapo, niende nikidunga kila mmoja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Naona ya kwamba alitamani ningekuwa na sindano nidunge huyu jamaa. Amen. Lakini anainua ombi, na mimi nainua hiyo ombi mbele za Bwana ya kwamba Mungu afungue macho, amfungue macho huyu mtumishi ili apate kuona. Ndipo Bwana akayafumbua macho ya yule mtumishi, naye akatazama na kuona vilima vimejaa farasi na magari ya moto. Sema magari ya moto. Our God is a consuming fire. Hallelujah. Na magari ya moto yamezunguka Elisha. Bwana asifiwe sana. Yamemzunguka nani? Mungu aliona ile jeshi limetumwa kuja kumwangamiza Elisha, lakini Mungu naye akatuma yake. Hallelujah. Yakamzunguka Elisha. So wale hata wakija. Hallelujah. So ndipo huyu ndugu akafunguka macho na akaanza kuona, we, kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna kaaga hivi. Naomba ufunguke uone kile kinakaaga katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Yeye aliona, hey, kuna kaaga hivi. Hallelujah. Hiyo ni kitu alikuwa hajawahi kuona. So naona labda akirudi mwilini anaona ile. Akiingia kirohoni anaona, kumbe tumezungukwa na jeshi la malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. You have no reason to worry. Bwana asifiwe sana. Na nimesema ya kwamba ni mambo ambayo umepitia kule nyuma na Mungu akakupa ushindi. Kuna mambo, haleluya. Ninaongea kuhusu Mungu wa Mordekai. Bwana asifiwe sana. Mungu wa Mordekai. Unajua saa ingine unaposoma mambo ya Mungu, Mungu wa Mordekai. Mordekai ni mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye gate. He was a gatekeeper, askari rungu pale kwenye gate. So yeye ako pale, mtu akipita mkubwa ainame, apige saluti, mambo mengi, na haonekani kama ana maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kafika mahali Mungu alipoamua kumuinua, haleluya. Ni kweli alikaa katika hicho kiwango, na unaweza kuwa kwamba anasema kwamba it's for a while. Bwana asifiwe sana. It's just for a while, but the God of all grace, hallelujah, who have called us into his eternal glory through Jesus Christ, will establish you, will make you to be stable, will restore you back katika jina la Yesu Kristo. So Mordekai ni mtu ambaye, maana sina muda wa kuelezea. Mordekai akiwa Muibrania ni mtu ambaye alipangiwa kuuawa na mtu mmoja ambaye anaitwa Haman. Haman akapanga njama na akasema ya kwamba huyu jamaa Kwa sababu ya taifa lao. Huyu jamaa amekataa kuniinamia Haman, kwa sababu ilikuwa ni mazoea yeye Haman lazima ainamiwe. Ni akina Mordekai na wale wengine walikuwa wakikaa kwenye gate, lakini sasa Mordekai akafika mahali akakataa kuinama, akasema sitainama. Na Haman akapanga akasema, huyu mimi nitamkomesha. Bwana, yani unapangiwa jama upande huu naye Mungu naye upande huu mwingine. Nasema Mungu halali. Haleluya. So akapanga na akatengeneza mahali ambapo ataenda kumnyongea, akisha kwamba amemaliza na naye. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nasema ya kwamba ika happen huyu Haman akaenda kwa mfalme. Amen. Alipoenda kwa mfalme, mfalme akamuuliza Haman ya kwamba hivi mtu akimfanyia mfalme jambo nzuri, ungetaka we ungeona atunzwe vipi? Maana Haman alikuwa ni mtu wa karibu sana na mfalme Ahasuero. So ni kama anamuuliza kwamba kulingana na wewe unaona angefaa afanywe nini? Haman akajua kwamba hii lazima ni mimi. So akaweka chumvi, yani akasema anastahili abebe na farasi ya mfalme, avalishwe vazi la kitani, avalishwe, azungushwe katika muji, ikitangazwa kwamba huyu amempendeza Mungu, huyu amempendeza Mungu. Haleluya! Hiyo mambo akaiweka kachumbari, akaweka kila kitu, akaipamba, maana anajua ni yeye, alijua kwamba ni yeye anajitengenezea. Bwana asifiwe sana. Sasa akamwambia, basi naomba ufanye hayo mambo yote umeyasema. Hiyo mambo nataka umfanyie Mordekai. Hey, sema mpira hugeukanwa. Tumgeukie jirani yako mwambie mpira hugeukanwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So leo unaweza ukaniona chini, lakini kesho haujui mimi nitakuwa nani. Haleluya. Nasema ya kwamba kile unachopitia ni kwa muda tu. Mordekai kukaa kwenye geti ilikuwa ni kwa muda tu. Haman aliona mtu ambaye anafaa kukaa kwenye geti, na ikafika wakati kaona ya kwamba huyu anafaa kuuawa, lakini imefika wakati mbingu imezungumza. Haleluya! Mbingu inanena na kusema ya kwamba kupitia mfalme Ahasuero anatoa command, na hayo yote umesema, basi mchukue huu Mordekai. Sasa yule jamaa akifikiria, hata nimeshiba mahali pa kumnyongea huyu mtu, maana hana maana yote, alafu ninaambiwa niende nikamzungushe. Bwana asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku ni ya kwamba alimpandisha kwa farasi, akamvalisha yale mavazi, akamvalisha sijui na pete, na akapita kwenye mji mzima na kusema ya kwamba na Mungu amependezwa na Mordekai. Mfalme amependezwa na Mordekai. Mfalme amependezwa na Mordekai. So nashukuru kwa sababu yule aliyekuwa angamize Mordekai, huyo huyo ndiye Mungu aliyetumia na kumtumia aweze akitangaza ya kwamba Mordekai ni mtu wa maana. Mordekai apewe heshima katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu ageuzie maadui wako vibano katika jina la Yesu Kristo, asababishe maadui waongee uzuri kukuhusu wewe, wapende wasipende, lakini watumike wao kuongea kila Mungu amesema katika jina la Yesu Kristo. Nasema ya kwamba you have no reason to worry. Haleluya. Kama Mungu alimuondoa Mordekai mahali pale na akamweka mahali pa kuzunguka katika mji na akitangazwa ya kwamba yeye ndiye mfalme. Kama Mungu alimuinua Esther ambaye alikuwa ni msichana ambaye hakuwa na wazazi, msichana ambaye alikuwa katika nchi ya kigeni ambaye ni Mwebrania, lakini ako msichana ambaye ni slave, lakini Mungu akamuondoa katika hiyo maeneo na siku moja akawa queen. Bwana asifiwe sana. Nasema Mungu wa neema zote, may God of all grace remember you. Hallelujah. Neema ya kukuvukisha milima watu wanaona ya kwamba huwezi ukafika. Naomba ya kwamba Mungu akupe hiyo neema ya kuvuka katika viwango, wewe utaheshimika. Mungu akamjalia Mordekai neema ya kuheshimika katika mji mzima. Blessed be the name of the Lord. Tunahitaji hiyo neema. You have no reason to worry. Amen. Ninaomba Mungu akubariki sana. Father, we thank you. We celebrate your doings, O God. Baba, nashukuru kwa sababu ya uaminifu wako.
And we have no reason to worry. Tufundishe kukujua wewe. Na Baba, tukamate neno lako, tutembee kwa ushindi, tutembee katika kukuamini, kama vile Ibrahim hakuwa na hofu hata ulipomwambia atoe mwanaye wa pekee, na anafika mahali anasema ya kwamba usijali, kwa sababu Mungu atajitwalia mwana-kondoo wa sadaka. Mungu, naomba ya kwamba tuondolee roho yote ya uoga katika jina la Yesu Kristo. Give us a heart of boldness. Give us a heart of boldness, a courageous heart katika jina, mioyo iliyojaa Mungu, mioyo iliyojaa imani katika jina la Yesu, mioyo inayojua neno. Unasema ya kwamba our suffering is for a while. Mungu, naomba jambo hili lipandike ndani yetu ya kwamba haya yanapita ni kwa muda tu, lakini wewe kwa sababu ni Mungu wa neema zote, Bwana unasema ya kwamba utatuthibitisha, Bwana utaturegesha, Bwana utatusimamisha tena, utaturudishia nguvu. You are God of restoration. Father, we pray for the grace of restoration katika kila maeneo. Mtu aliye mahali hapa kuna mambo yamemponyoka, naomba hiyo neema ya kumregeshea ukaiachilie lote Baba ambao hatujaweza kufikia katika hili kanisa. Father, tunaomba ya kwamba grace that will give us speed ya kipekee, that divine speed. Baba, tunaomba hiyo neema ukaiachilie katika kanisa hili. Kuna mambo mpendwa ako mahali hapa anatamani kuyafanya katika mwaka huu. God of all grace, naomba by your grace may you enable my sister, may you enable my brother to see what he is or she is desiring to see this year katika jina la Yesu, so that the joy of his heart shall be accomplished in the name of, and all the honor and all the glory, my Father, they shall be back unto you, for you deserve. In Jesus' name we pray. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi.